Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninashukuru tena kuja mara mbele yenu ili tuweze kuzungumza maneno mawili matatu ambayo tunaenda kukumbushana tu, kwa sababu maandiko yanasema neno mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kwa Mungu. So ni wakati wa sisi kuendelea kufundishana na kuendelea kukumbushana yale Mungu ambayo anataka tuendelee kuyatenda katika maisha yetu. Kama nilivyowahi kuzungumza hapo awali, niko hapa kwa ajili ya kuwapa maneno ya Mungu, tufundishane maneno ya Mungu. Tuendelee kueleweshana kile ambacho Mungu anataka. Na at the same time tutakuwa tunafanya analysis kwa ajili ya mambo yanayoendelea katika nchi zetu za Afrika. Mambo mbalimbali tu, lakini tutakuwa tuna base pia katika maneno ya Mungu. Tunaendelea kukumbushana na kufundishana kwa sababu sote tunajua Mungu ni nani, anafanya nini katika maisha yetu, alifanya nini katika maisha yetu, na ataendelea kufanya nini katika maisha yetu. So ndio maana tunatakiwa kuendelea kukumbushana. Hatuhubiriani kana kwamba tu uwe ujue. Tunajua au ninajua tayari ulishaga fundishwa na unajua Mungu anataka tufanye nini katika maisha, anataka tumfanyie nini. Unajua hilo. Ndio maana ninatumia Kiswahili cha kusema kwamba tutaendelea kukumbushana yale ambayo Mungu anataka tuyafanye katika maisha ya kiroho kama vile maisha ya kimwili. Bwana asifiwe sana. Mpendwa unayenisikiliza, kwanza nitakusii kama huja subscribe katika channel hii, jaribu tena kusubscribe na ulike, ushare, ili wengine ambao wako kule nje na hawajabahatika kusikia maneno ya Mungu. Kuna watu ambao wako katika mahospitali wamelazwa, hawana nafasi ya kusikia neno la Mungu. Kuna watu ambao wako katika mitaa hawana muda wa kwenda kanisani, lakini kupitia social media tunaendelea kukumbushana. Hata mtu uwe na simu yako mkononi, unajua moja kwa moja, okay, unaweza ukaingia YouTube na ukasikia maneno ya Mungu. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe uliye subscribe kwa channel hii, na wewe share kwa mwingine ili mwingine asikie kile ambacho tunakwenda kuzungumza. Like ili video ifikie wengi zaidi, ili watu wengi waweze kusikia maneno ya Mungu, waweze kusikia pale ambako tunaweza tukakumbushana. Kwa hiyo ninawasihi tafadhali subscribe channel hii, itakuwa ni support yako kubwa kwangu na hata mbele za Mungu pia, kwa sababu unasaidia watu wengi wapate ujumbe wa Mungu. Amen. Basi tuombe kabla ya kwenda kusoma neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante na shukurani kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayestahili. Ni muda ambao tunakwenda kukumbushana na kufundishana maneno yako. Baba, ninakusihi maneno nitakayokwenda kuzungumza yasionekane kuwa ni mimi ninazungumza tu, bali aonekane ni wewe Mungu mzima uliye ndani yangu ambaye unakwenda kuzungumza na watu wako. Baba, bariki mama yule, kaka yule, kijana yule ambaye atakwenda kunisikiliza na kuyasikia maneno haya. Baba, yaweze kwenda kuzaa matunda na kumfariji na kumtia moyo katika safari ya kwenda mbinguni. Asante Bwana kwa sababu utakwenda kuonekana. Asante kwa sababu utakwenda kujidhihirisha. Asante kwa sababu utakwenda kufungua mibaraka tele kwa wale watakaosikia maneno haya. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Sasa nina maneno machache tu ambayo nitakwenda kuzungumza na nyie jioni ya leo. Neno la kwanza nitakwenda kuzungumza kuhusu kukimbilia baraka ambazo sio zako. Amen, amen. Tunakimbilia baraka ambazo sio zetu.
Kuna wakati ambao sisi wanadamu tunakuwa tunakimbia mbele ya mipango ya Mungu. Tunakuwa tunakimbia mbele ya kile Mungu alichotupangia. Amen, amen. Tunakimbia na tunasahau Mungu ametuahidi nini. Nikwambie, kila mwanadamu Mungu amemuumba na destiny yake. Nikisema destiny namaanisha hatima yako. Nikimaanisha destiny, nikimaanisha kila mtu ameumbwa na nyota yake ambayo Mungu amempatia. Biblia ikasema wamoja walibarikiwa wakaitwa mitume, wengine ni waevangelisti, wengine ni wachungaji, wengine ni wahubiri, wengine ni wengi tu. Mungu ametoa karama mbalimbali na kila mtu Mungu amempa kilicho chake. Lakini kuna wale walioitwa kuwa mitume wanakimbilia uchungaji. Wale walioitwa kuwa wachungaji wanakimbilia kuwa maaskofu. Na ndiyo maana vita zinaingia katika makanisa, mivurugano isiyo na sababu, kwa sababu tu unavuka baraka ambazo sio zako. Hata kwa vijana, kuna vijana wanakimbilia kwenda kuoa au kuolewa na ndoa ambazo sio zao. Na ndicho kitu kinakuja kusababisha kesho kesho kutwa ameingia katika ndoa au ameingia katika uhusiano, ndoa ile inakwenda kuvunjika au mahusiano yanavunjika. Kwa sababu gani? Umekimbilia baraka ambazo sio zako. Amen. Ngoja naona mwangaza umepungua. Ngoja nitengeneze hapa mwangaza mara moja. Yes. Unakimbilia baraka sio zako kuliko kupiga magoti na kumwambia Mungu, nionyeshe mahali sahihi, nionyeshe mchumba sahihi, nionyeshe mke aliye sahihi katika maisha yangu, nionyeshe mume aliye sahihi. Lakini wewe kwa sababu umeona kijana handsome, umeona binti ambayo ni mrembo, unakimbilia kwa sababu ya urembo, unakimbilia kwa sababu ya handsome wa mwanaume. Hayo yote unakimbilia na utaingia kweli katika mahusiano, utaenjoy siku mbili siku tatu, lakini utajikuta unakwenda kuanguka kwa sababu umekimbilia baraka ambazo sio zako. Amen. Tega masikio yako na unisikie na unielewe ninazungumza kitu gani. Hapa ninazungumzia kuhusu kukimbilia baraka ambazo sio zako. Kukimbilia baraka ambazo sio zako. Haleluya. Ninataka nisome katika kitabu cha Rutu. Tufuatane vizuri katika kitabu hiki cha Rutu. Tufuatane na unielewe. Tunasoma kitabu cha Rutu sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza. Nitakwenda hatua kwa hatua ili uelewe kwa nini unakimbilia baraka ambazo sio zako na matatizo ya kukimbilia baraka sio zako ni kitu gani. Amen, amen. Kitabu cha Mhubiri cha Ruth, Ruth sura ya kwanza na mstari wake wa kwanza. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi ya katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Betlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili alikuwa Maloni na Kilioni, wa Efrati wa Betlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunazungumzia familia au tunazungumzia mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Elimeleki na Naomi. Amen. Huyu Elimeleki, Biblia inasema kwamba walikuwa wanaishi Betlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu. Kilichowatoa nchi ya Betlehemu huyu Elimeleki na Naomi pamoja na watoto wake wawili ilikuwa ni njaa ambayo ilitanda katika nchi ya Betlehemu. Haleluya. Ilikuwa ni njaa. Wakaona mji ule umejaa njaa. Wakasema hapana, tutaangamia hapa tulipo, acha twende katika nchi ya Moabu ili tukajihifadhi huko, tuone kama tutapata chakula. Amen, amen. Nataka nitukuzungumzie hapa, tunazungumzia kukimbilia baraka ambazo sio zako. Amen. Verse ya 3 inasema hivi. Tusome verse yake ya pili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni wa Efrati wa Betlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Ya verse ya 3. Akafa Elimeleki mumewe wa Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Elimeleki alipofika huko Yuda alifariki. Amen. Mwanamke yule akabaki mjane akiwa na watoto wake hawa wawili, watoto wa kiume, ambaye mmoja katika watoto wake aliitwa Kilioni na mwingine aliitwa Maloni. Hawa vijana wakabaki na mama yao katika nchi ya Moabu. Kumbuka, wamekimbia njaa Betlehemu na kwenda Moabu. Lakini walipofika huko, mume alikufa. Mume alikufa. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao wakaoa wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la wapili Rutu. Amen. Yaani wale Maloni na Kilioni walikomaa huko Moabu. Walivyokomaa huko wakiishi na mama yao baada ya baba yao kufa, huko Moabu, wakajitafutia wake. Wakaoa, mmoja akamwoa Orpa na mwingine akamwoa Rutu. Amen. Hapa ndiko kuna ujumbe wangu wa kukimbilia baraka ambazo sio zako. Wa kukimbilia baraka ambazo sio zako. Hapa tunataka kufika kwenye pointi sasa. Huyu hawa vijana wakaoa. Kwa wale ambao hawajui, Orpa ndiye aliyemzaa huyu. Ngoja kwanza nisiende hapo. Huyu Orpa huyu, kabla ya kuolewa, Mungu alikuwa amembariki tumbo la uzazi. Yaani tumbo lake lilikuwa limebarikiwa kuzaa viongozi. Tumbo lake lilikuwa limejaliwa kuzaa watu ambao watafanya kazi serikalini, watu wakubwa. Alikuwa amejaliwa tumbo la kuzaa viongozi. Yaani ndani yake alikuwa amebarikiwa viongozi na Mungu. Lakini Aliharibu hii karama au aliharibu hili tumbo kwa sababu ya kukimbilia baraka ambazo sio zake. Haleluya. Na Mungu alifanya kitu cha ajabu sana, kwa sababu kama Mungu amekupa hatima yako, lazima ahakikishe umefika katika hatima yako. Unaweza ukaingia katika mahusiano ukasema hapa ndo nimefika. Kuna wengine wanafika katika hayo mahusiano na hawatadumu kwa sababu Mungu amemwandalia mahusiano mengine. Sasa wewe uliyebaki unalia, unasikitika, unahangaika kwamba mahusiano yangu yamevunjika, yameharibika. Usilie kwa sababu mahusiano yako yameharibika. Kuna mpango wa Mungu ambao Mungu anataka akutoe hapo, akupeleke mahali ambako amekuandalia destiny yako. Haleluya. Tunasoma, unaambiwa kwamba wale vijana wakaoa. Mmoja akamwoa Orpa, mwingine akamwoa Rutu. Tuendelee. Verse ya 4 anasema nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Yaani huko walikokuwa wenyewe walikuwa wametoka Bethlehemu, wameenda huko Moabu, wakaoa wanawake huko wa Moabu. Huku ukumbuke kwamba Wayahudi walikuwa wapatani na watu wa kule Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la wapili aliitwa Ruti. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Wale vijana walipokuwa wameoa, mmoja alivyomuoa Orpa, mwingine akamuoa Naomi. Maandiko anasema kana kwamba walikufa baada ya miaka 10, walifariki. Kumbuka kana kwamba huku Elimeleki alishakufa, ambaye alikuwa ni baba wa watoto. Kwa hiyo tukiangalia wale watoto wawili wamekufa na wenyewe, ambako wameacha wake wajane. Mama yao akabaki mjane, watoto wakafariki ambao ni wake na wenyewe wakabaki wakwe wa yani ule mama Naomi akabaki na wakwe zake na wenyewe wakawa wajane pale nyumbani. Na kuambia kana kwamba destiny ulioitafuta ambao Mungu amekupangia, hata ukikimbia katika ndoa, ukikimbilia uchungaji ambao sio wako, ukakimbilia kufanya huduma ambayo sio yako, mimi nakuhakikishia kana kwamba wale watu ambao Mungu anawaleta kwako ndio watu sahihi, na wale watu unaokimbia kwa sababu ya tamaa zako za mwili, Mungu atawaondoa katika maisha yako. Haleluya. Mungu atakwenda kuondoa watu wanaokuja katika relation zako uliotamani kwamba huyu ndiyo handsome, huyo handsome huyo, Mungu atamuondoa na atakuletea mtu mwenye sura ya tofauti kabisa katika maisha yako. Amen, amen. Na natamani mnielewe vizuri. Hawa vijana walikufa. Huyu aliyeolewa, huyu Orpa huyu alivyoolewa, kwa sababu Mungu alikuwa amembariki tumbo la viongozi, akuzaa viongozi. Huyu Orpa huyu ndiyo aliyemzaa Goliati. Kama mnajua historia vizuri, Orpa ndiyo mama wa Goliati. Goliati yule aliyepigana na Daudi. Kwa sababu alikuwa amebarikiwa tumbo la viongozi, alimzaa, akaenda akamzaa, akazaa mtoto mmoja anaitwa Goliath. Huyo Goliath alikuja kuwa kamanda wa vita, alikuja kuwa mtu mkubwa katika serikali, alikuja kuwa kiongozi. Vita ambavyo vinatumwa Goliath kwenda kupigana, serikali inajua kana kwamba ushindi utapatikana. Lakini Mungu aliondoa ule mume wake akafa, kwa sababu ilikuwa sio destiny. Mungu alikuwa amemwandalia mtu wa kipekee ambaye atakwenda na kuanza naye maisha na kuwazaa hao viongozi. Matokeo ya Goliath yalitokea nini? Alienda kuuawa na Daudi, kwa sababu Orpa alikimbilia baraka ambazo sio zake. Amen. Huyu naye Rutu ambaye mume wake naye pia alikufa. Kumbuka Naomi alikuwa na watoto wawili wa kiume ambao ndo walikuwa wameoa Orpa na Naomi. Amen, amen. Ambao ndo walikuwa wameoa Orpa na Rutu. Unaona? Naomi akawa amebaki na wale mabinti wawili ambao yuko na mjukuu mmoja ambaye aliitwa ndio huyo Goliath. Tuache kukimbilia baraka ambazo sio zako, baraka ambazo sio zetu, kwa sababu ya tamaa zetu za mwili. Unataka uwe kiongozi, umeona binti mzuri huko nyuma, umeona mama mzuri huko nyuma, umeona kaka mzuri huko nyuma. Hapana, unakimbilia baraka ambazo sio zako. Subiri destiny yako ifike. Subiri destiny ambayo Mungu ameiandaa katika maisha yako ifike. Amen, amen. Huyu Rutu huyu alikuwa amebarikiwa destiny ya kuolewa na matajiri. Alikuwa amebarikiwa kuolewa na watu ambao wenye kipato kikubwa. Mungu alimwekea destiny, wewe utakwenda kuolewa na watu wakubwa katika nchi. Lakini yeye kwa sababu aliona handsome katika familia ya Elimeleki, akaenda akaolewa katika familia ya Elimeleki ambako haikuwa destiny. Mungu aliwaondoa wale wanaume wakafa. Na mimi nakuhakikishia watu walioko katika relation yako, Mungu awaondoe. Wapo watakao kufa katika maisha yako. Unaweza ukamwona mume au mke amekufa ukazani kifo cha kawaida. Mungu anamuondoa huyo mtu ili wewe ubaki salama, ufike destiny yako ambayo Mungu amekuandalia. Unaweza ukaona mchumba alitaka kukuoa amekuacha, ulitaka kuolewa naye umemuacha. Mungu amemuondoa huyo mtu katika maisha yako ili wewe ufike katika malengo yako. Hawa vijana walikufa ili hawa wanawake wawili wafike katika hatima ambayo Mungu anawaandalia. Amen, amen. Nadhani tunaelewana vizuri. Na mimi nakwambia Mungu awaondoe marafiki wabaya katika maisha yako ili ufike katika malengo yako. Mungu awaondoe wachumba wa uongo katika maisha yako ili ufike katika hatima yako. Mungu awaondoe vikwazo vinavyozuia ili wewe usifike katika hatima yako. Huyo unayemuona handsome, Mungu amuondoe katika maisha yako ili ufike katika hatima yako. Huyo unayemuona siku ya leo kwamba yeye ndiyo beautiful wako, Mungu amuondoe katika maisha yako na akupe atakaye kufikisha katika hatima yako. Sema amen. Ndipo walipoondoka, mstari wa 6, ndipo walipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajalia watu wake kuwapa chakula. Basi kutoka pale alipokuwa na wakweze wawili pamoja na wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Amen, amen. Alivyoona kwamba mme amekufa, watoto wamekufa, amebaki yeye na wakweze, akaamua, aliwaambia wakwe zake kwamba nataka kurudi kwetu kwa sababu kule kwetu nilikimbia njaa na sasa chakula kinapatikana, mimi narudi. Imagine, alikuja na familia, anarudi akiwa mjane yeye mwenyewe.
Amen, amen. Lakini mstari wa 8 nasema, kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mrejeshe kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana awatendee mema nani kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Huo ni mstari wa 8. Akaita kikao kwamba mimi nataka nirudi na nia muende sasa mkakae na wakwe zenu. Na nyie sasa nendeni mrudi majumbani kwenu mkakae na mama zenu, mkakae na baba zenu, na Mungu awatendee mema huko, na mkawatendee mema hata hao mtakaowapata huko tena, kama mlivyowatendea watoto wangu. Naomi anawahaga wale kazi wake, anawahaga wake wa watoto zake, yeye anarudi nyumbani. Yeye anarudi nyumbani, hatoweza kuendelea tena pale kuishi pale Moabu. Anataka arudi kwao katika nchi ya Yuda.